Yangu,
Abe mume wangu.
nafikiri unatambua hapa sehemu tulipo ni ugenini, na pia nipende tu kukutambulisha hapa ni ndugu yako yule yule tu mmoja ambaye ni dada yangu yule niliyekuelekeza. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kitakuwa kimekusibu, kimekukwaza, mtu wa kumwambia ni yule, sio mtu mwingine. Kwa hiyo sipendi uende nje na hiki ambacho nakuelekeza. Sio, umenielewa mke wangu?
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri tu. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa.
Nashukuru sana kusikia hivyo na kwa majibu yako mazuri nimependa. Na tokea imeisha saba yetu hatujaongea vitu vingi sana na umenijibu maneno yenye busara. Hatukupata muda wa kuzungumza haya leo, na nimeona tu nifanyaje nikuelekeze haya masuala kutoka na sehemu tuliyokuwepo. Nakupenda sana mke wangu.
Asante, nakupenda pia. Mume wangu.
Naam.
Mume wangu.
Naam.
Umesahau kula.
Kula? Ah, mke wangu, hebu acha masiara kwanza. Kwani mimi si nimeshakunywa chai tayari na ubwabwa na maharage tayari. Chakula gani tena mke wangu?
Mume wangu unanifanya ujue.
Aha, nimeshatambua tayari. Sasa mimi nakuomba ngoja niwahi kazini. Piga mishemishe leo mapema kabisa narudi. Si unielewa?
Sawa.
Basi hilo usijali.
Jitahidi basi uwahi kurudi.
Ah, haina shida. Kuwa na amani.
Aisha,
Abe.
nakusihi na kukuasa kuwa makini katika ndoa yako. Linda ndoa yako. Achana na marafiki wa ajabu ajabu.
Asante sana wifi. Na nashukuru kwa wasaa wako mzuri ulionipatia. Na imani nitajitahidi sana kuzidi kuwa makini, maana nampenda sana mume wangu. Na nashukuru pia kwa wewe kuja hapa kunielekeza kila kitu, maana nina imani katika mji huu hamna mtu mwingine yote ninayemfahamu zaidi yako na mwenye kuweza kuja kunielekeza mambo ya maisha ya kuishi na mume vizuri.
Nimefurahi sana kusikia maneno kama hayo. Na hata hivyo mimi sija kuchelewa. Nikaona nikikaa kaa nyumbani bila kuja kukutembelea wifi yangu, nimekuja kukufunda mwali wangu kukaa mbilini. Na ndugu zangu nyumbani. Nabidi kuacha, naona ndoa yako bado mpya mpya. Nikaona nikikuacha hivi hivi utapotea. Nimeamua kuja kukufunda mapema mwali wangu.
Wifi, karibu bwana, subiria chakula.
Ah, hamna bwana. Nimeacha mtoto anapika nyumbani.
Haya.
No? Karibu basi nyumbani.
Unaacha hata kusubiria kula unitilie baraka.
Sawa. Usijali, nitakuja kwa siku nyingine.
Basi sawa.
Mke wangu, kichakula ni kitamu na hata mwenyewe ni mzuri pia.
Asante mume wangu kwa kusifia chakula na kunisifia mimi mwenyewe. Ila hata yeye mzuri pia.
Mimi mzuri kweli?
Ndio.
Au nidanganyi?
Hamna, sikudanganyi.
Nafurahi sana. Yaani nafikia tu wakati mwingine nafikiria haswa kwa nini Mwenyezi Mungu asitukutanishe mapema, tungeoana tutokea hapo, maana hivi vitu tunavyovipata.
Usijali mume wangu. Muda wa Mungu ndio muda sahihi. Na imani Mwenyezi Mungu ametukutanisha muda sahihi sana.
Hayo maneno yako yanasisimua, yanaweza hata kumtoa nyoka pangoni kiukweli. Ila kikubwa tuombe dua na muomba Mwenyezi Mungu atujalie ailinde ndoa yetu vizuri. Sawa mke wangu?
Amina.
Naam.
Samahani kidogo.
Unasemaje mke wangu? Maana tumeshaongea ndani unaniita tena.
Mume wangu unaondoka, unajua ndani hakuna chochote.
Ah, hilo nafahamu mke wangu. Na ndio maana leo nimeamua tu nitoke mapema ili mradi nikaungeunga, nikipata 2000 3000 nikuletea hapo upike chakula cha mchana. Sawa?
Ah, basi sawa.
Hakuna jingine?
Hakuna hilo hilo tu.
Ah. Haya basi poa. Tunajua tena mjini wa kigeni geni. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu.
Asante.
Habari za nyumbani?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Wifi.
Ajambo kabisa.
Subiri kule soda.
Ah, hapana, hata usiweke kigoda maana toka nimetoka asubuhi hata nyumbani sijaenda.
Eh? Ah, vibaya hivyo.
Ehe. Maana hapo ndo kwanza narudi zangu kazini. Ehe, ila nikaona tu kwa vile mnifikisha ujumbe nikupitia hapa, nikaona kwanza nisifike kwanza nyumbani. Ila tu nikaona kwa vile sister umeniambia ujumbe nikupitie, nikawa tu na hofu kuna jambo gani tena huko, nikaona hapana, nisifike kwanza nyumbani nifike hapa.
Nilichokuitia kakaangu sio jambo sana la kutisha. Mimi nilichokuitia wewe, sasa hivi umekuwa mkubwa, umeoa na mkeo, kwa hiyo epuka vishawishi, kuwahi kurudi nyumbani mapema, kuwa makini na mkeo, muishi vizuri, maisha yaendelee.
Da, kiukweli nashukuru sana dadangu. Sikutegemea kama utaniambia jambo. Nilikuwa na hofu naenda kuambiwa kitu gani? Hilo ni jambo jema. Nafikiri dadangu unanifahamu mwenyewe vizuri kwa sababu najua taratibu za dini kidogo kidogo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata kama nilikuwa narudi saa 4, saa 5, saa ngapi, kwa sababu nyumbani palikuwa hapana mtu yoyote.
Hapana mtu.
Sasa hivi kuna mtu, basi nitajitahidi kadri ya imani nirudi mapema ili niweze kuitunza ndoa yangu vizuri.
Basi mimi nashukuru kupokea wito wangu.
Ah, sawa. Mimi na pia nashukuru pia kwa sababu wewe ni dada yangu toka nimefika mji huu, japokuwa ni mgeni, ni dada yangu, ni ndugu kabisa. Basi mimi ngoja tu nikuache, maana ndo nilipitia hapo kutaka kujua hilo. Au kuna jingine dada yangu?
Hamna. Wai nyumbani, najua tena ndoa yenyewe mpya.
Dada.
Peti peti bwana.
Ah.
Odi. Odi. Mikushi.
Karibu ingia.
Asante. Naomba kukaa mami.
Kaa.
Asante. Mambo vipi?
Poa mzima.
Poa. Shoga yangu yani leo upo ndani kama utumbo, yani kama tumbo na tumbo. Yaani muda wote upo ndani. Kwani kuna tatizo shoga yangu au nimekukwaza?
Hamna hata hujanikwaza chochote.
Au naumwa? Maana leo muda wote uko ndani.
Hamna, siumwi, nipo tu sawa.
Alafu maana nimekukuta umejinamia. Au yeye ndio yenga anasema mtu ukimkuta anajinamia, jua kuna jambo. Yaani niondoke shema sija kanikuta hapa mimi. Maana wewe mke wa mtu. Mimi nikupe angalau hata buku ukanywe soda.
Asante.
Ah, mimi naondoka.
Shoga yangu hata salamu. Ah, mimi nakusalimia. Mambo vipi?
Poa, mzima?
Poa. Mbona kwa na mawazo hivi?
Hamna, nipo kawaida.
Alafu dada mbona leo shem sijamuona?
Yupo ila ametoka kidogo.
Sijamuona leo. Vipi umekula?
Sijala.
Kama tatizo kula hapa mimi napika, nitaongeza unga robo tutakula.
Aya, sawa.
Ah, wewe lazima nikupige ili.
Ah, wewe uniwezi.
Sikuachi ili.
Uniwezi kabisa ndugu. Mimi mkali.
Sema jamaangu, leo kuna hali ngumu sana yani.
Nini tena?
Toka asubuhi nimefika hapa sijapata kazi yoyote ndugu yangu.
Unajua hiyo ni kawaida ndugu yangu, kwa sababu kwenye harakati hizi siku unapata, na leo nahisi kwa sababu ya weekend. Ile midude haijaendaenda hata huko juu. Pangekuwa na mipira kibao. Ila ni vitu tu vya kawaida.
Basi sawa, haina shida, ila nakuona ndugu yangu una furaha sana. Eh? Japokuwa hatujapata kitu chochote lakini mbona sikuelewi ndugu yangu, vipi kwani?
Unajua ndugu yangu, maisha yana siri kubwa sana. Ni ukweli nina furaha kabisa, lakini ambaye ananifanya niwe na furaha hii ni shemeji yako, ambaye ni mke wangu mimi hapa.